Maana anasema kwamba
Kwa nini hawapati maji? Swali dogo tu.
hawapati maji kutokana na miundombinu iliyopo sasa hivi, kwa sababu nini tenki iliyopo hapa haliwezi kucommand maji kurudi huku. Kwa hiyo lazima tufunge booster.
Swali, mahitaji ya maji ya wananchi wa Kigamboni ni kiasi gani?
Mahitaji ya maji ni lita milioni 28 kwa siku.
Lita milioni 28 kwa siku.
Ndio.
Mahitaji ya maji ya wananchi wa Kigamboni lita milioni 28 kwa siku.
Yes. Ndio.
Wewe unapokea maji kiasi gani?
Maji ambayo napokea kwa eneo langu la kihuduma, napokea maji kutoka maeneo mawili. Kutoka kwenye hili mradi mkubwa wa Kimbiji.
Ambayo unapokea wewe maji unapokea kiasi gani?
Maji ambayo nayapokea kutoka kwenye huu mradi hakuna mita ambayo imefungwa. Kwa hiyo siwezi kujua maji ambayo napokea katika mradi huu. Maji ambayo nayajua mimi ni kwenye vile visima vidogo ambavyo nimefunga mita, ambako kwa mwezi na maji lita milioni 12.
Sasa kama huwezi kujua maji unayopokea, unajuaje kiasi unachowapatia?
Nachoweza kujua ninachowapatia kutokana na mauzo yangu ya maji kwa mwezi na issue ya flow meter.
Nani Mtinda si kwa?
Mheshimiwa Waziri, labda nirudie, mahitaji ya maji kwa wakazi waliopo Kigamboni ni milioni 28 kama alivyosema meneja, lakini wote hawajafikiwa na mtandao.
Hivi kuna mtu atakayetuelewa tenki la lita ya milioni 15 hapa lina maji na wananchi hapa tu jirani hawana maji? Kuna mtu atakayetuelewa? Hivi management, kwa mfano ukiongea na kiwanda either Plasco, either Pipe Industry na kingine chochote, hapa wateja wapo, yani mahitaji, yani ni sawa kama mtu unataka kufanya biashara alafu wewe changamoto yako soko. Hapa soko lipo, maana yake ukimuunganishia maji unapata hela, si ndio? Hivi mkiomba mabomba kiwandani watashindwa kuwapa na mkaunganishia watu maji? Njau, nijibu.
Mheshimiwa, ni kweli wanaweza akatupatia maji, lakini kwa sasa
Nimekuuliza swali. Yawezekana nyinyi msiwe na hela, mathalan labda hapa mtaleta kisingizio cha pesa. Tuna wateja kadhaa Kigamboni, ukimuunganishia mtu maji utapata pesa. Manake una uhakika kila mwezi wa kukusanya pesa. Kuna kiwanda kitakachowanyima mabomba mkaunganishia wananchi maji? Ndio swali nimekuuliza.
hapana mheshimiwa.
Kwa nini hamfanyi? Sasa mimi kama kiongozi nimekuja ndio naona hii hali. Nyie mpo hapa mnapokea mshahara na mnafanya kazi. Nisipokuja kuna wateja wangapi
Mwaka huu wa fedha nimepokea maombi 1642 na ni wateja 903 ambao wamelipia, na tumeongea wateja 858 na maombi 45 ambayo wateja wameshalipia lakini bado hawajaungiwa.
na maana kuna ni watu 45 tu ndio waliomba kuunganishiwa.
Ambao wamelipia lakini bado hatujaungia ni 45 tu.
Sasa mimi naomba tukitoka hapa tupite ofisini kwako.
Sawa.
Naomba ile list nione.
Sawa.
Hai. Nani ambaye anahusika hapa na hao watu? Management anahusika kwa ajili ya application ya kuomba watu kuunganishiwa maji ni nani hapa?
Ndio.
Wateja wangapi wameomba kuunganishiwa maji?
Bosi wangu ni 1643 kwa mwaka wa fedha ulioisha.
Sasa nilikuwa naomba toka hapa na mtu wangu, nenda naye ofisini, naomba zile document niletee.
Sawa.
Hai, haraka. Watu eneo kama hili hawana maji, unataka kusema watu 45 ndio wameomba maji?
Yaani hawa wamelipia lakini hawajaungiwa bado.
Sawa, naomba wewe, naomba zile takwimu zote, naomba mtu aende hapo. Mtu wa huduma yuko wapi kwa wateja? Nani huyu Rita yuko wapi? Naomba Joyce uende pamoja na unaendeni ofisini, kuna kitu mtaona.